Righteous at all.
Luka 18
Luke chapter 18,
kuanzia 9 inasemaje mpaka 12 mpaka 14.
from 9, what does it say? Up to 4, up to 14.
Waweza kuwa uko hapa na una roho hiyo,
You could be here with that spirit.
yaani umejitukuza wewe, unajiona una Mungu kuliko mwingine, unaona ni mwongofu kuliko mwingine, hata ukiona mwenzako unaona huyu hajaokoka, wewe
You have exalted yourself. You feel you have grown more than others. You feel you are more saved than others. You are with another person you feel is not saved as you are.
kwani hii kazi ni yako ya kujiona wewe una haki kuliko mwingine?
Is this work yours? Or feeling you are more righteous than another person?
Amen.
Amen.
Tusomee.
Read for us.
Kwa naanza Injili tayari.
Starting the gospel.
Kama nilikuwa nataka nianze na huku na kule, nimeanza tayari. Nasemaje?
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliye atakwezwa.
And also he spoke this parable to some who trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up to the temple to pray, one a Pharisee and the other a tax collector. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank you that I'm not like other men, extortioners, unjust, adulterers, or even as this tax collector. I fast twice a week. I give tithes of all that I possess. And the tax collector, standing afar off, would not so much as raise his eyes to heaven, but beat his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa una shida, haiondoki maana wewe ulijitukuza,
You could be having a problem. It doesn't leave you because you exalted yourself.
ulijiona una haki.
You felt you are righteous.
Mtu wa kujinai amejaa, yeye anasema mimi si kama mtu mwingine, na anajipiga kifua akihukumu wengine.
You are one who trusts in yourself. You say, I am not like another person. And you beat your chest, judging others.
Uko hapa, pengine unafanya kazi ya Mungu, lakini unajifanya ukiwa umejipiga kifua.
You are here. Maybe you do the work of God, but you do it chest thumping.
Amen.
Amen.
Unatumikia Mungu, lakini hutumikii kwa kunyenyekea.
You serve God, but you don't serve with humility.
Watumika kwa sababu ya kudharau wengine.
You serve because of despising others.
Hata unapoona mwingine unasema, ah, huyu ananiambia, huyu ananiambia nini?
When you see another person, you say this, what will this one tell me?
Alipatikana wakati ule.
He was caught at that time.
Haleluya!
Hallelujah.
Amejikinai na kujivika haki na kujiona yeye anafaa kuliko huyu mwingine.
He has trusted himself and justified himself and feeling he's better than the other.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakuja kanisani, anatoa sadaka kuliko watu wengine, anaenda kwa shukurani, analisha mhubiri, anafanya kazi zote za kanisa, lakini anajifanya na kiburi.
He comes to church, he gives his offering better than others. He goes to Thanksgiving, he feeds the preacher, he do all the church chores, but he pretends he's full of pride.
Afanye hizo kazi kwa kujinyenyekeza mbele za Bwana Mungu.
He doesn't do the work with humility before the Lord God, because it's God who gives.
Maana Mungu ndiye anayepeana. Amemnyima huyu akakupa wewe, usimdharau yeye ambaye hana kitu.
He has denied this one and given you. Don't despise that one who has nothing.
Kwa sababu ana kitu kama ile mzee.
You can be caught like that one.
Anashangilia mtu ambaye ni mdhaifu.
He rejoices because of one who is sick.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana anakasirika, sasa naona huyu ambaye huyu dhambi zake kwanza
Because he gets offended, he feels this one is because of his sins.
amejihesabia haki.
He has justified himself.
Mtu ambaye naye kuona kwamba mwingine ni mdhambi, huyu amejihesabia haki.
Someone who feels another is a sinner has justified himself.
Andiko kinasema sote tulitenda dhambi
And the Bible says we all committed sin and fell short.
tukapungukiwa. Wewe uko hapa umekuja kuhudhuria maana umepungukiwa.
You are here, you are because you are fallen You come to
Haijalishi unatoa kinamna gani, haijalishi unaimba kwaya, haijalishi wewe ni mhubiri, haijalishi ni mhubiri kama mimi, lakini una roho gani ndani mwako?
It doesn't matter how much you give. It doesn't matter that you sing in the choir. It doesn't matter that you're a wonderful preacher. It doesn't matter that you're a preacher like me. Which spirit exists in you?
Maana safari ni mhubiri kama mimi, lakini nina roho nyingine ambayo haipendezi Mungu, roho ya kujifanya, ya kujiuza na kujihesabia haki.
Be a preacher like me, but I have a different spirit that doesn't please God. The spirit of pretense and justifying yourself.
Hii ndio roho imefanya watu wa Mungu wamefanya kando na Mungu.
This is the spirit that has made God's people to be abandoned by God.
Walipanda watu wawili hekaluni, mmoja Mfarisayo na mwingine mtoza ushuru.
Two people went to the temple, one a Pharisee and another one a tax collector.
Farisayo alijihesabia haki, mimi nafunga kwa wiki mara mbili,
The Pharisee justified himself. I fast twice in a week.
natoa zaka na shukrani na matoleo yangu,
I give tithes, offerings, and thanksgiving.
mimi si kama huyu sana.
I am not like this Saha.
Sasa watu wana nini jamani?
What does Saha have?
Mimi si kama huyu mzee Kalama huyu.
I'm not like the elder Kalama.
Ana nini mzee Kalama?
What does Kalama have?
Wewe ndio unajua maisha ya mzee Kalama.
Are you the one who knows Kalama's life?
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini baya akasimama akasema, "Ee Mungu, niwe radhi, mimi ni mwenye dhambi."
But Buyer stood and said, "Oh God, have mercy upon me, a sinner."
Hakutaka kuangalia mahala Mungu yuko, maana anajua vile anamkosea Mungu kila wakati.
He did not even want to face God because he knows how many times he goes astray.
Anafanya kazi hiyo, maana yeye ameajiriwa na manispaa.
He does that work because he's employed by the municipal council.
Amen.
Amen.
Kutoa ushuru, kulipiza ushuru.
To collect tax. To collect tax.
Sasa hawa wanamwangalia mzee
This one, they look at him, he gives.
hata hahurumii watu.
He doesn't even sympathize with people.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi
This one is not saved.
huyu hajaokoka. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini yeye akasema ni sawa, mimi nafanya hayo yote, lakini Mungu niwe radhi, hata sitaki niangalie mbinguni, maana mimi ninamkosea Mungu kila siku.
But he said it's okay, I do all that. But God have mercy, I don't even want to face heaven. Because I go against God every day.
Haya, Mungu anakuja anasema,
God comes and says,
huyu alienda nyumbani,
this one went home.
hata kama alikuwa mgonjwa, alikuwa hana amani, alienda akiwa na amani na uzima umeingia, maana alijishusha yeye na matoleo yake na kiburi chake, alirudi na magonjwa yake.
Even if he was sick, he didn't have peace. He went with peace and life because he humbled himself. Together with his giving, with his pride, he went back with his diseases.
Si wewe uko hapo naishi, kwani Mfarisayo wa leo ni nani?
It is you listening to me here. Who is today's Pharisee?
Wewe
Amen.
unaona ndani ya nyumba vita haviondoki, maana kuna mtoza ushuru na Mfarisayo ndani
You see inside the house, the conflict doesn't cease. Because there's a tax collector and a Pharisee in the house.
wa kujivika haki.
One justifying himself.
Huyu mume hata si astahili.
This husband is not even deserving.
Mimi niko sawa, nafanya hili na hili.
I am right, I do this and that to him.
Je, Mungu angalia huyu mume, naye angalia huyu mke.
God, look at this husband. The husband, God, look at this wife.
Wako ndani ya nyumba ni Mfarisayo na mtoza ushuru, wanalaumiana, hakuna mwongofu hapo, kila mtu anajihesabia haki.
They are in the house as a Pharisee and a tax collector. They blame each other, there's no saved person there. Everyone justifies themselves.
Si uzuri angalau mmoja ashuke, angalau Yesu aingie.
One should humble himself, at least for Jesus to come in.
Wakulala nao wameanza.
Because sleeping have started.
Naomba maji.